Mambo vipi?
Poa, shwari.
Naona katika kila sehemu ambapo Simba wapo na wewe huwezi kukosa.
Ya, sisi nguvu moja.
Sawa. Simba leo wana shughuli zao za matawi katika kuelekea mechi dhidi ya US Gendarmerie. Kwanza kitu cha kwanza kabisa katika hii shughuli, wewe kimekuja nini katika?
Kimenijia umoja wa wana Simba kwa sababu ukizingatia leo ni Jumanne, amini Jumatano ni siku ya kazi, lakini watu wameamua kuacha shughuli zao na kuja kujumuika kuonyesha kwamba tunaisapoti kwa namna gani timu yetu na tunapambana kwa namna gani, lakini pia kumsapoti profesa msemaji wetu, amini meneja wa mawasiliano wa klabu yetu kwa maana Simba, Ahmed Ally kutoka Simba. So kwa kile ambacho anakizungumza meneja wetu wa habari ndani ya klabu ya Simba, sisi tunamuunga mkono. Kwa hiyo picha ambayo imenijenga hapa ni kwamba wanamsimbazi wana umoja, tuna umoja na tunaipenda timu yetu. Kwa hiyo tumeamua leo kuvunja shughuli zetu na kuhakikisha kwamba tunakuja kuisupport timu yetu, tunakuja kusupport kile ambacho amekizungumza meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ally.
Sawa, K. Mwitikio kwa upande wako unavyoona mwitikio upoje kwa watu kwa siku kama ya leo? Ni siku ya kazi, lakini mwitikio kwa upande wako umeona ukoje?
Mwitikio sio mbaya kwa sababu unaweza ukipita maeneo haya unaona matawi, matambala matawi mengi sana ambao wamekuja. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri.
Gendarmerie wanashuka. Sasa una neno gani kwa wale ambao wanaendaga kuwapokea kwanza?
Tayari profesa wetu, amini meneja wa mawasiliano ameshatoa taarifa kwamba atakuja usiku, amini Alhamis, na mimi kesho anaweza katua. Kwa hiyo tujue tu anakuja na ndege ya aina gani, yani wanakuja na ndege ya kampuni gani. Lakini pia wapokeaji, ile kamati ya mapokezi wajiandae vizuri kwenda kuwapokea wenyeji wao, amini wageni wao, na naamini kabisa wataenda, na sisi tunawaomba waende, maana kila wakienda kumpokea mgeni anapokuja kucheza na timu kubwa Tanzania, Simba Sports Club, timu kubwa Afrika, timu kubwa barani Afrika, basi anaambulia kipigo tu. Kwa hiyo sisi tunawaomba kwa heshima na taadhima, kamati ya mapokezi muitende kazi yenu vizuri, na naamini kabisa mtakwenda kufanya vizuri zaidi.